Hello, ni John Marcus hapa. Mmeona hiki ambacho kimetokea kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kesi yake kuhairishwa na kupelekwa karibia wiki 3 zijazo. Sio kesho yake kwamba itakuja kesho yake, ya wiki 3 zijazo. Umeona? Hii ni kati ya sababu mojawapo inasababisha watu tuandamane, inasababisha watu tutoke nje kule tukaidai nchi yetu. Hii ni one of the reason very very crucial. Very very crucial. Inasababisha tutoke tuandamane. Majaji wanajua hichi ninachokizungumza, wanasheria wanajua hiki ninachokizungumza, viongozi wa dini wanajua hichi ninachokizungumza, wanasiasa wanajua hichi ninachokizungumza, layman kama sisi tunajua hiki ninachokizungumza, kwamba hii ni one of the vital very crucial reason, sababu maalum kweli kweli, mojawapo sababu maalum kweli kweli inasababisha tuandamane. Yaani ukishaanza kuona haki, mahakama zinaweza kubaka haki kwa kiwango hiki, kurep haki ya mtu kwa kiwango hiki, jua hamna nchi tena hapo, haipo. Hao wote uliowataja hao wanajua hatuna nchi tena. Kuna kakikundi ka watu kana switch tu mambo, wanaamua kinachotakiwa kiwe. Hatuna nchi tena. Ndio maana haki inaweza kube raped like that, inaweza ikabakwa kwa kiwango hiki. Sasa hebu nikuulize Mtanzania mwenzangu, kama Lissu ambaye ni public figure wa kiwango hiki, ambapo international corridors zinapiga kelele ya achiwe, wote wanamfahamu, EU, Congress ya Marekani na sisi wa ndani wote tunamjua Lissu, na haki yake inabakwa kwa kiwango hiki. Yaani kesi yake inaweza kaahirishwa ndani ya masaa, afu inapelekwa wiki 3 zijazo. Hebu niambie wewe Mtanzania mwenzangu ambaye hata mtaa wa pili haujulikani, kama mimi tu, hata mtaa wa pili haujulikani, haki yako inaweza ikabakwa kwa kiwango gani? Sasa hii ni kati ya sababu ya nchi nyingi sana zinavurugika kwa sababu ya hii. Sababu mahakama ndio sehemu ya mwisho kabisa ya watu kutegemea kupata haki yao. Ikivamiwa, ikibakwa, ikibe raped na wanasiasa, nchi imeisha. Nchi imeisha. Na ndio maana tarehe 7 mwezi wa 7, Mtanzania yoyote mwenye akili timamu atajua umuhimu wa kuipigania nchi. Mtanzania yoyote, awe amesoma au hajasoma, akiwa tu na akili timamu, anajua maana ya haki, atapigania nchi. Atajua hii nchi ilipo imetekwa, iko under arrest ya kakikundi ka watu. Tundu Lissu na ukubwa wake wote huo wa jina anafanyiwa hivi, yani kesi yake inahairishwa ndani ya masaa, inapelekwa wiki 3 zijazo. Ya kwako itafanywa nini? Wewe utafanywa nini? Ndio maana kuna watu wengi wanaozea jela kule, kesi zao hazisomwi, wanaozea lock up, kesi zao hazisomwi, kwa sababu kuna watu wanajiamulia wanachokitaka. Hakuna sheria zinafuatwa. Nchi ilishaacha kufuata sheria, hakuna hata hizo sheria mbovu tulizonazo hazifuatwi. Sasa tarehe 7 mwezi wa 7 unabakije ndani? Tuendelee kuwaachia watu nchi. Unabakije ndani tarehe 7 mwezi wa 7? Tuendelee kuachia hawa majambazi hii nchi tarehe 7 mwezi wa 7. Yaani unawezaje kuwa na moyo wa kubaki ndani? Yaani kama una mtoto yuko form 4, form 6, chuo kikuu, unawezaje kubaki ndani? Maana huyo mtoto wako huyo hana future. Hana future. Kama hata kuwa chawa wa Abduli, hana future. Hata kuwa chawa wa Ridhiwani, hana future. Watanzania tuungane. Ona alichofanywa Tundu Lissu. And this is a big guy, a big fish kwenye politics. Ki international corridor ndani, na anafanyiwa hivi. Wewe utafanyiwaje? Wewe utafanyiwaje? Kazi kwetu. Tarehe 7 mwezi wa 7 wakaone Watanzania tuna uchungu na hii nchi na tunaitaka nchi yetu. Mungu atubariki sana.
9 mwezi wa 4 Mwenyekiti wetu akakamatwa siku hiyo hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 4. Saidi Isa Mohamed aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama, siku hiyo hiyo aliyokamatwa mwenyekiti wetu, fungua kesi eti kudai mali za Zanzibar. Siku hiyo hiyo. What a coincidence! Hiyo ni coincidence ya aina gani? Mama Komu, marehemu Mama Komu amekiri mbele yetu na akaandika affidavit kwamba sisi Nyahoza.
Hiyo ni moja hapo. Ngoja tusikie.
Jana nimesikiza hiyo bajeti wao, wanasema wametenga kwa mwaka huu wa fedha za usafiri trilioni 1 ya Tanzania. Yaani wewe una bajeti ya trilioni 62, alafu fedha za kusafiri umetenga trilioni 1. Yaani hizo sio Samia ameenda si wapi, alikuwa Russia, wanaenda kula bata huko. Sikia si waziri yaani eti waziri wa madini anatoka Dodoma anaenda eti Geita kukagua madini. Pale Geita kuna mtu anaitwa afisa madini wa wilaya, afisa madini wa mkoa, afisa madini wa kanda. Huyo hawezi kumletea taarifa anazohitaji mpaka aende yeye mwenyewe, kwa sababu the system is broken. Ukitaka kufanya kazi, mwili ni mfano wa system. Mwili ni mfano wa hivi. Mdomo unahitaji kushuka kutoka hapo ukale chakula pale. Ubongo una komandi mkono, mkono unaleta chakula machoni. Sasa wanachofanya, kama system iko broken, itabidi mdomo ndio ushuke wenyewe kwenda pale. Ndicho wanachofanya, kwa sababu there is no system. Kwa sababu kama umeweka watu kule chini, afisa elimu, wewe unapaswa hata labda uende inspect kila siku wako kule. Kwa nini? Kwa sababu ni mazingira ya rushwa, kwamba waziri amekuja, lakini kuna afisa, kuna mtu wa usalama wa taifa yuko pale, wa mkoa, wa wilaya, wa kanda, kuna mkuu wa wilaya, kuna nini. Sasa hao watu wote, kuna mkurugenzi. Kwa nini wasisimamie kile? Kwa nini waziri? Kwa sababu waziri sio mtendaji. Waziri unapaswa kusimamia policy. Ngazi ya waziri ni ngazi ya policy, sera, sio utendaji. Kwa sababu waziri hawezi kuwa kila. Ndio maana kwa mfano tuna wizara eti ya maji, na eti yule waziri wa maji ndio sisi wanasema eti ndio bora kuliko wote. Kila siku utamwona amekimbia, mara amejitwisha ndoo. See, we don't need maigizo ya wewe kujitwisha ndoo, tunahitaji maji. Sasa huyo waziri atakuwa Tarime, wakati huo wawe Rukwa, wakati huo wawe Mbeya, wakati huo, kwa sababu you have watu, una watu, wewe ni kusimamia policy. Kwa nini wewe afisa maji wa mkoa hatuna maji na kufanya? Afisa maji atamfanya yule wa chini yake, yule atamfanya yule aliyesababisha uzee. Sasa ukienda pale ukapiga piga mkifua mkwara ukasema sisi nimefukuza hapo, ukiondoka nani anasimamia pale? Urudi tena baada ya miaka 10, inawezekana kweli? Hivi mnaelewa ninachokisema?
Madudu yanayoendelea kwenye serikali yetu. Zumi, karibu. Fungua maiki, kapeti liko miguuni mwako. Karibu tusalimie kwenye live.
Ya Msigwa hujapata?
Ngoja niangalie ya Msigwa wakati Zumi anakaribia.
Wewe Zumi mwache, achane naye, kaja kulala tu huyo hapa, nakujaga analala tu hapa. Hawezi kulala bila live. Naombea funga mic. Naombea kama ulipata beji, nakumbuka kuna siku nimekuta sijui live gani umepata beji ya viewer. Yaani wewe acha. Wewe na nani?